Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba pamoja na dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Leo tena tumekutana kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu, ambapo tutajuzana mawili matatu, kwayo tutapata faida sisi wazungumzaji na nyinyi wafuatiliaji wa vipindi vyetu. Na leo tuko na kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu, na hapa naona faida ziko nyingi. Sasa tuangalie chache miongoni mwa hizo nyingi. Kuna sura hii ni sura ya 91, sura ya 91 katika kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu ambayo inaitwa Surati Shams. Hii ni Surati Shams, ina habari nyingi sana, ina khawasi nyingi sana. Mashaallah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi binimati tatimu salihati. Ndugu zanguni, miongoni mwa faida za sura hii Surati Shams, kuna hili tatizo linatokea la watu kupotea, ima mtoto au mtu mzima au mtu wa hali yoyote, unaona amepotea, sasa anatafutwa huku na kule, hapatikani. Basi usipate shaka. Pia sio kwa mtoto peke yake. Mimi upande wangu nilikuwa natumia mpaka kwa mifugo yangu, nilikuwa nikifuga kuku na kadhalika. Bimaana ikitokea labda wengine wote wamerudi kutoka machungani au malishoni, sasa ikatokea ima wawili watatu hawaonekani, huwa sipati tabu, mimi naingia kwenye Surati Shams. Umeona? Kitokea watoto wamepotea, mara nyingi utakuta baadhi ya maeneo au baadhi ya mikoa huwa wanaenda kupeleka matangazo misikitini, wanatangaza watoto. Basi usipate tabu ya kwenda kutangaza. Tangazo lako liwe hapa Surati Shams. Umeona? Yaani hii ndio kiboko ya vitu vilivyopotea. Umeona? Au vitu ambavyo vimeleta utata katika kuonekana kwake. Mnabaki mnastaajabu. Kwa nini kinafanyika? Ni kwamba ikitokea labda mtu amepotea au mnyama wako au ndege wako amepotea, basi wewe cha msingi chukua udhu. Ukishachukua udhu, kama utaweza swali la mbili sunnatul haja. Kama utaweza, ukishachukua udhu, elekea kibla, soma hii Surati Shams ambayo ina aya 15 na utasoma mwanzo mpaka mwisho. Utaisoma mara 30. Umeona? Hasa tunaisoma mara 30, pia inategemeana na pawa yako. Sawa? Hiyo walimu zetu wanaita kubuli. Umeona? Kama kubuli yako ni kubwa, wala hata hizo 30 hazifiki. Huyo mtu au huyo mtoto au hicho kitu unachokitafuta kinakuwa kimepatikana. Na kama kubuli yako ni ndogo, ndio inaweza kuchukua siku moja au siku mbili mpaka siku tatu. Umeona? Na kama kubuli yako iko kati kwa kati, inachukua masaa, unakuta labda masaa mawili matatu mpaka masaa kadhaa, kitu au mtu au mnyama au ndege anakuwa ni mwenye kupatikana. Hii tumeifanya sana na pia hata tulioelekeza wamefanya sana. Ina maajabu makubwa sana Mwenyezi Mungu ametia ndani yake, siri zake anazijua mwenyewe. Umeona? Sasa na wewe ukitatizika na hilo jambo la kupotelewa na kitu, ingia hapa, au kupotelewa na mtu, ingia hapa. Njoo hapa, soma hii sura mara 30. Subhanallah, utastaajabu. Yaani kama vile unavyoona mvua ikinyesha huwa kuna miungurumo afu kuna radi. Radi yenyewe kazi yake inatumia kupiga, yani kale kammetuko kale kanapita. Sasa ule mungurumo unatokea hali ya kuwa kale kamemetuko kale ka umeme kameshafanya mambo yake. Ndio hii Surati Shams. Yaani hata kama ameshikwa amefanya hivi fanyaje, lazima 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 arejeshwe, lazima arudishwe, lazima apatikane. Wala haina option kwamba sijui hivi hivi, kwamba kuna mwingine anasema kuna side A, side B. Hiyo ni side A peke yake. Ndio hii hapa Surati Shams. Kwa usitatizike na jambo likikufika la namna hiyo. Wewe cha msingi chukua udhu, ingia Katika mswala wako. Kama utaswali raka mbili zitatosha inshallah. Baada ya hapo utasoma surati Shams. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hilo kusudio lako litakuwa lenye kutimia, wala usiwe na shaka. Ndugu zangu, ni kuage, tutaonana katika vipindi vijavyo inshallah. Inshallah tutaonana katika vipindi vijavyo katika maandalizi ya masomo mengine. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.